Naam, ni zoezi la uzinduzi wa awamu ya pili ya ukwamuaji wa urasimishaji wa makazi jijini Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa takriban shilingi bilioni 3.3 kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili, ambapo Waziri Deogratius Ndejembi anaenda kuzindua zoezi hili na kutoa maagizo kwa viongozi mbalimbali hususan wenye viti kwa kuwataka kutoleta janja janja katika viwanja hivi.
Lakini kwa dhamira alionayo Mheshimiwa Rais wetu na maelekezo yake kwa wizara yetu kuhakikisha kwamba nchi yetu yote inakuwa imepimwa na imepangwa ili kuongeza thamani ya ardhi ya wananchi. Ndio maana katenga fedha hizi zaidi ya bilioni 3.3 kwa ajili ya kukwamua zoezi hili. Niwahakikishie, nimesikia kilio chenu cha kwamba isije tena pakagoma tena sehemu hapa, lakini sio kilio chenu pekee, hata mheshimiwa mbunge wenu wa jimbo hili la Ukonga na mbunge vile vile wa Segerea Mheshimiwa Bonnah Komoli, wote wamezungumza nami, na tena kabla ya kufika hapa nikiwa kipande cha lami nimezungumza tena na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Jerry William Silaa. Amesisitiza sana kwamba zoezi hili lisikwame, na ametuma salamu zake nyingi sana kwenu wananchi kwa ujumla, na amekuwa akilifuatilia sana swala hili liweze kufanyika vizuri. Sasa mimi kwanza, ukizingatia yeye mbunge wa jimbo ambalo tunazindulia zoezi hili, lakini vile vile ndio nimemrithi kiti hichi cha waziri wa ardhi, mimi nikitokea Wizara ya Kazi, Vijana na Ajira, niseme au nitoe maelekezo kwa katibu mkuu ambaye tunaye hapa leo kwamba ifikapo Januari walau bikoni 40,000 ziwe tayari zimesimikwa kwenye ardhi. Ifikapo Januari 2025 bikoni 40,000 naziona ziko pale, ziwe zimesimikwa tayari kwenye ardhi na kuwarasimishia wananchi makazi yao. Lakini kwa sababu lengo letu ni kurasimisha viwanja zaidi ya 70,000, najua sio kazi ya siku moja na inachukua muda, nitoe mpaka ifikapo Juni mwaka 2025 zoezi hili lote liwe limekamilika na kila mwananchi awe amerasimishiwa eneo lake na beacon zimesimikwa kwenye ardhi.
Mwenendo wa utekelezaji wa shughuli za urasimishaji makazi kitaifa hadi kufikia Oktoba 2024 unaonyesha kuwa mitaa 2217 katika jumla ya halmashauri 169 nchini inatekeleza miradi ya urasimishaji makazi nchini kati ya mitaa 3367 iliyopo nchi nzima. Aidha, jumla ya viwanja vya makazi 2,662,715 vimerasimishwa na kati ya viwanja hivyo upimaji wa viwanja 1,548,164 umekamilika na kuidhinishwa.
Nyuma ya viongozi wetu tafadhali,
Kwa kweli kwa zoezi hili ambalo limefanyika tumefurahi.
naomba toa hiyo hati. Yes, kama alivyofanya kaka hapa, tunataka tuone hiyo hati, unaonyesha hati.
Tumefurahi kwa sababu jambo la hati kipindi kilichopita lilikuwa ni hali ngumu. Ilikuwa mtu ukianza kufuatilia hati ilikuwa inachukua muda, lakini kulingana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama waziri alivyosema, ametoa shilingi bilioni 3.3 za kuliwezesha zoezi hili.
Tusogee kule, mkurugenzi wa jiji tafadhali.
Naam, ni Waziri Deogratius Ndejembi akiweka jiwe la msingi kwa maana beacon, ikiwa ni ishara ya uzinduzi rasmi wa awamu ya pili ya ukwamuaji wa urasimishaji wa makazi katika jiji la Dar es Salaam. Hapa ni katika kata ya Kivule jijini Dar es Salaam.